Mtazamaji wa Ambwene Online TV, hao wote unaona pembeni ni wafanyabiashara wa Matundasi. Wao changamoto yao ni mafuta. Bei za mafuta zilishuka na serikali ilipunguza bei ya mafuta, lakini kwa sasa hivi sheli zote Matundasi zimefungwa na wafanyabiashara wa mtaa huu kuanzia bodaboda na wamiliki wote wa vyombo vya usafiri hufuata mafuta yao mji mwingine ambao unaitwa Itumbi.
Kwa majina naitwa Hussein Nuru Isa, mimi ni mkazi wa Matundasi, mzaliwa wa hii kata wilaya ya Chunya Matundasi.
Naitwa Ibrahim Jailos, ni bodaboda wa Matundasi. Changamoto yangu kuhusu mafuta, hizi siku mbili tatu zilizopita hizi tumehangaika sana, wateja wenyewe tukipata tunashinda kumpeleka sehemu husika kwa sababu tunakosa mafuta.
Changamoto kubwa ambayo imetufanya mpaka sasa hivi watu tunalia na shida na mafuta, tunatoka hapa tunaenda kuchukua mafuta Itumbi. Yaani hiyo changamoto imekuwa kubwa sana kwa kiasi kwamba mpaka watu waliopo hapa yani wanalalamika, wanasema kwa nini sheli mafuta hamna. Sasa sisi kama sisi kwa hili swala yani tulikuwa tunaomba kama inawezekana serikali tusaidie sheli zetu hizi zipate mafuta, mafuta yaweze kurudishwa tena kwa wakati na bei zishuke. Tunachoomba sana serikali washushe bei za mafuta.
Majina naitwa Ezekiel Rashidi Sichela, ni mkazi wa Matundasi, ni mtu mjasiriamali wa bodaboda barabarani. Changamoto inayotutesa sana ni mafuta. Leo ni siku ya tatu tunahangaika kuhusu hii swala la mafuta. Saa hizi mafuta tunayopata huko barabarani humo mpaka lita 5,000. Changamoto inakuja ukifika hata nani stendi pale unapoongea na abiria hawezi kuelewa hata kidogo.
Mafuta ameshuka bei, yeye alinunua bei kubwa, waga wanaweka kama kamgomo. Unaona? Ila akiwa amenunua bei ndogo yanapanda, mwenyewe anapandisha kwa kupata bei kubwa, faida kwake. Ndio ujeuri wa wafanya biashara siku zote. Changamoto ndio hiyo hiyo tu, faida. Wao wanataka wenyewe kwao iwe faida kubwa, sisi kwetu tuendelee kuumia hali ya chini.
Kwa cha msingi ninachoomba mimi, serikali tunaomba isaidie hii swala hili, itatue hili tatizo, maana kwa kweli vijana tutahangaika sana. Bado wengine tuna pikipiki za mikataba, ndio hivi natakiwa marejesho nipeleke kwa bosi nakuta nakosa.
Online TV, na hii ni update kutokea hapa Ambwene Online TV, na mimi ni Ezra Mongoka.